Movie yetu hii hapa inakwenda kwa jina la Love and the Crown, ambapo tunapata kuona gari moja ya kifahari sana ikiingia kwenye jumba moja la kifahari. Karibuni, karibuni, karibuni sana, karibuni sana, karibuni. Madam, karibu sana, karibu sana madam, karibu sana. Habari za hapa? Ah, safi tu, safi. Karibu faza, karibu. Ah, okay. Ndiyo King Lugo. Bwana, mimi nimefika bwana tayari. Nimeshafika bwana, mazingira ni mazuri sana, nimeyapenda. Nimeyapenda sana mazingira mazuri. Hata familia yangu pia imeyapenda. Ndio ndio. Hakuna mwanangu. Haya, mbona mazingira yako vizuri sana? Mazingira yako vizuri. Mtandao upo hapa, kila kitu kiko vizuri. Bwana mazingira ni mazuri haya bwana. Ongea na mamako hapo vizuri atakuelekeza. Ndiyo mwanangu, mazingira yako vizuri. Hapa unaweza ukapata picha zako safi, hata network pia ipo. Hem, jaribu kwanza kupiga piga picha hapo. Angalia network. Mama, mbona hamna network mama? Hamna network hapa. Ndio kwanza kuna 3G tu hapa. 3G tu. Ah, sijapenda bwana, sijapenda. Ah, mazingira gani haya? Network hakuna. Sasa na mimi najiposti vipi sasa? Upande wa pili tunapata kumwona Neli akiwa na mama yake wakiwa wanatoka matembezini. Mama, pole. Taratibu, taratibu mama, taratibu. Taratibu mama, hapo hapo. Tushafika nyumbani tayari mama, tushafika. Ehe. Mkaa hapa kwanza chini. Ndio mama, kaa hapa taratibu, nifungue mlango. Kaa hapo, kaa hapo mama. Ehe, kaa vizuri hapa mama, tushafika tayari. Mama, ehe. Basi mama, ndo hivyo. Sawa. Utakuwa vizuri tu. Daktari tushampata daktari mwingine, amesema ataweza kukufanyia matibabu na utarudi katika hali yako ya kawaida. Hayo macho yako yatakaa tu vizuri. Mwanangu, mimi nishajikatia tamaa tayari. Sijui kama nitaweza kukaa sawa na haya macho yangu. Hamna mama, utaweza kukaa vizuri. Tushaongea na daktari mwingine kwenye ile hospitali mpya. Amesema atakufanyia matibabu vizuri na utakuwa umekaa vizuri tu mamangu, wala usijali wala nini. Sawa mama? Kuwa na amani mama, utakuwa sawa tu. Mimi najitahidi kukuangalia. Kuwa makini tu mama, kila kitu kitakuwa sawa. Ngoja basi nifungue mlango hapa. Mama, basi taratibu nyanyuka. Haya nyanyuka tu. Nyanyuka tuingie ndani mama. Okay, nyanyuka tuingie ndani. Ngoja nifungue mlango hapa haraka haraka. Okay. Basi mama, wewe utakuwa sawa, usijali, kila kitu kitakuwa vizuri. Daktari tushampata mwingine, amesema atakufanyia vipimo vizuri na atarekebisha hilo tatizo la macho yako mama. Sawa mama? Haya, tuingie ndani sasa. Tuingie ndani mamangu. Ingia ndani ukapumzike mama. Haya sawa mama, ingia ndani. Ah, shajichokea mimi binti yangu Neli. Maisha gani haya? Ah. Hapo mama, pandisha mguu. Haya hapo, ehe. Basi poa mama, ngoja tuingie ndani. Upande wa pili tunapata kuona gari mbili za kifahari zikiingia kwenye jumba la kifalme. Wow, mfalme jamani, mfalme huyo, mfalme anakuja. Karibu sana mfalme. Mfalme. Wow, Prince. Habari Prince, safi, kwema? Safi. Karibu sana malkia wangu. Mfalme, habari za saizi mfalme? Habari yako mfalme, habari yako mfalme. Safi safi. Mko poa? Tuko poa mfalme, habari za masiku mingi. Salama kabisa mfalme, hatujambo. Ah, okay. Sasa nimekuja na mke wangu hapa. Natumaini kila kitu kitakuwa sawa ndani ya hili jumba langu hapa. Sawa. Kama kutakuwa na kitu chochote mtakuwa mnakihitaji basi mtakuwa mnaongea na moja kwa moja na mke wangu hapa. Ah, sawa eh? Sawa tumeelewana, sawa sawa. Okay, karibu sana mfalme, karibu sana, karibu. Asante sana. Jemima, habari za masiku? Safi tu mfalme, safi. Ah, okay. Sawa. Karibu sana mfalme, karibu sana mfalme. Sasa kulingana na vile Jemima ambavyo alikuwa anamshika mfalme, ikapelekea mke wa mfalme ambaye ndo malkia kupaniki na kuingia ndani ya jumba. Karibu sana mfalme, jisikie uko nyumbani kwako. Beni, tuondoke, twende ndani. Beni, karibu ndani, karibu ndani Beni. Jamani Jemima kamkosea kweli malkia. Haya, tuondoke sasa, hayatuhusu. Twendeni tuondoke jamani, hayatuhusu sie. Kulingana na ile hali ya kushikwa kwa mfalme pale nje ya nyumba, ikapelekea malkia kupaniki na kuingia ndani peke yake. Mke wangu. Shida nini, mbona umekaa kinyonge hivyo? Tatizo nini mke wangu? Tatizo nini? Hujui? Eh? Kuona nichukuliaje? Eh? Amna mke wangu, yule ni mtumishi wangu tu. Kuona nichukuliaje? Kaamua kukushikashika hivyo mbele yangu, si ndio? Amna.
Yule ni mtumishi wangu na ni miongoni mwa watumishi wangu wazuri sana wa muda mrefu hapa ndani. Licha ya utumishi wake bora kwangu, pia ni mtumishi mzuri tu. Sawa. Kwa hiyo nafikiri ni katika ile hali ya kutaka kunikaribisha tu hapa nyumbani, lakini hakuna kitu kingine mke wangu. Nitokee hapa. Baada ya mke wa mfalme kupaniki na kuondoka tena kwa mara ya pili, Jemima naye huyo anakuja. Hodi mfalme. Pole na safari mfalme wangu, nimekuja kukukandakanda maji kwenye miguu yako, najua utakuwa umechoka sana. Haya ni maji ya moto. Natumaini nikikukanda baada ya muda utajisikia vizuri tu na huo uchovu ambao unao kwa ajili ya safari wote utakuwa umeshakwisha. Ah, ni kweli, ni kweli. Okay, vua viatu basi nikukande. Okay. Pole na safari mfalme wangu. Ah, asante sana, asante sana. Najua utakuwa umechoka. Najua utakuwa umechoka na safari na mambo kama hayo ya uchovu. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Okay, basi ngoja nikukande taratibu kabisa. Utakuwa sawa tu. Okay, asante. Sasa baada ya mke wa mfalme kuondoka, anarudi tena kwa mara ya pili pale ukumbini. He! Jamani, ni nini hiki? Kwa hasira akaondoka tena na kuingia chumbani kwenda kulala. Pole mfalme kwa uchovu, utakuwa sawa tu. Huku chumbani kwa Prince Ben na rafiki yake, wao ni kupiga stori tu. Sasa Prince, unajua hayo mavazi ni mazuri sana eh? Ni kweli, si mavazi ya kiprince lazima yawe mazuri. Lakini mimi siyapendi bwana. Sitaki hata kuyavaa. Kwa nini sasa? Wakati wewe mtoto wa mfalme. Ah, mimi siyapendi bwana. Basi nipe mimi hata nijaribu kidogo kuvaa. Ah, haya chukua uvae. Sasa akiniona mfalme sitakuwa tatizo hili. Hawezi kukufokea kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimekupa kibali cha hayo kuyavaa hayo mavazi yangu. Ah, we Beni we. Prince Beni. Utanisababishia matatizo? Amna bwana, mimi ndo nimeamua hivyo. Upande wa pili tunapata kuona Nelly na mama yake wakija kwa daktari kwa ajili ya kucheki ile tatizo la macho la mama yake. Daktari. Mama shida yake kubwa ni nini? Yani hapo shida yake kubwa, shida ya mama yako kubwa hapo ni inabidi hayo macho tufanyie operation hayo. Tutoe hicho kiini cha nje, hapo ndo atakuwa sawa. Na gharama zake ni shilingi ngapi? Yaani hapo kwa fasta fasta gharama zake ni kama milioni 4 mpaka milioni 6 hivi. Jamani daktari, milioni 4 mpaka milioni 6. Tutaweza kweli gharama hizi? Yani hizo ndo gharama zake hizo. Kama unataka mama yako akae sawa, basi pambana ipatikane hiyo hela tuweze kumfanyia operation. Ikishindikana basi tutaendelea kumwacha hivyo hivyo, ataendelea kukaa hivyo hivyo. Sasa mimi nafanyaje sasa? Ah, jamani daktari, nihurumie mimi jamani, nihurumie mimi jamani. Yaani hapo mama yangu sina msaada mwingine zaidi ya huu ambao nimekupa sasa hivi. Wewe pambana, tafuta hiyo milioni 4 au milioni 6 hiyo, uilete hapo kwa ajili ya kuweza kutatua hilo tatizo lako. Vinginevyo mimi sina msaada mwingine juu yako mamangu. Yaani hapo kwa vipimo vya awali vinaonyesha kabisa mama yako ni mzima kabisa na anaweza kukaa katika hali yake ya kawaida. Lakini tu pindi ambapo itapatikana hiyo hela hiyo milioni 4 au hiyo milioni 6 ileteni hapa. Alafu kila kitu kitakaa sawa. Kwa kweli daktari, milioni 4 au milioni 6 hiyo mimi siwezi. Yaani siwezi kabisa daktari. Naomba unisaidie tu kama mama yako. Mama yangu, napenda sana kukusaidia, lakini hii hospitali sio ya kwangu. Mimi nimeajiriwa tu kama daktari. Kwa hiyo mimi msaada wangu mkubwa ni kama hivyo nilivyokuambia. Tafuta tu hiyo pesa tuje kukufanyia hiyo operation. Sasa kwa hali hii kweli jamani, nitaona mimi jamani daktari? Nitaweza kuona tena mimi jamani? Basi ikishindikana mimi nitabaki hivi hivi tu kuwa kipofu. Mom, karibu mwanangu, karibu, pita ndani, pita. Okay, sawa mama. Vipi? Mbona umenyongea sana mama? Shida ni nini? Mwenyewe wao. Vipi lakini uko poa? Ai, mimi niko poa. Ehe, vipi umepaonaje hapa nyumbani? Nyumbani pazuri, nyumbani hapa pazuri, makazi mapya yamekaa vizuri. Vipi lakini? Ah, hamna mamangu. Nipo tu nimekuja kukusalimia kidogo. Maana hatujaonana hizi siku mbili tatu hapa zote tuna kila mtu anajifungia zake ndani tu. Ni kweli mwanangu, ni kweli, ni kweli. Kiukweli mama, sijafurahishwa kabisa na tabia ya Jemima ambayo amekuonyeshea ile jana. Ni tabia gani mbovu ile? Anatakiwa atambue mipaka yake kama mdada wa kazi humu ndani. Yaani kija kazi tu. Hawezi kufanya vitu vingine ambavyo unatakiwa ufanye wewe kwa mume wako. Inakuwa sio sahihi ile. Mimi nimechukizwa kabisa mama, sijapenda kabisa. Naelewa mwanangu, naelewa umechukizwa kwa sababu hata mimi mwenyewe pia sijapendezwa kabisa na hizo tabia zake. Lakini nafikiri ni swala la Yaani haiwezekani yeye nitakaa naye chini nitamuelekeza kwamba anatakiwa atambue mipaka yake.
Haiwezekani yeye mdada wa kazi akataka kuingilia kwenye majukumu yangu mimi.
Kwa hiyo nafikiri ni swala la muda tu, mimi nitamuelekeza, alafu kila kitu kitakaa vizuri. Sawa mwanangu? Sawa mama, haina shida basi. Mimi nilikuja tu kukuangalia, lakini pia nikitaka nikuombe ruhusa. Nataka niende huko nje kidogo leo kutembea tembea na mimi kuangalia angalia kidogo mazingira. Basi haina shida mwanangu, we nenda.
Haya sawa mama, baadaye. Huku upande wa pili tunapata kuona kwamba Jemima anamwandalia chakula mfalme. Karibu chakula. Leo nimekuandalia chai mzuri sana mfalme wangu. Natumaini ukinywa hii chai utaenjoy sana. E, kweli eh? Asante sana, nashukuru, nashukuru. Wakati Jemima akimwandalia chai chief, muda huo huo nao Malkia anashuka chini kwa ajili ya kuja kupata chai. Karibu sana mke wangu, karibu chai. Asante mme wangu, nashukuru. Wakati mfalme na Malkia wanapiga stori, muda huo huo nao Jemima alikuwa anafanya vituko vyake pale, yaani vituko tofauti tofauti, ili mradi tu mke wa mfalme achukizwe na kumind. Sasa Jemima, naomba kanichukulia kwanza maji ya kunywa. Hello Gladness, lete maji kwa ajili ya Malkia. Sijamtaka Gladness, nakutaka wewe Jemima uende ukanichukulia maji ya kunywa. Naongea hivyo kama Malkia. Sijui una shida gani Jemima? Nimekuagiza wewe maji ya kunywa, wewe unamwagiza mwenzio. Nataka uende wewe Jemima ukanichukulie maji ya kunywa. Fanya haraka. Yaani sasa imefikia hatua Jemima yeye anajikuta ndo mama mwenye nyumba hapo ndani, alafu mama mwenye nyumba ndo Jemima. Fanya haraka Jemima kanichukulia maji ya kunywa. Lakini hapo inaonekana kwamba Jemima anaenda kuchukua maji ya kunywa kulingana tu na heshima ya mfalme na sio heshima ya malkia. Mpaka wakati mwingine tukutane tena kwenye sehemu inayofuatia ya movie yetu kali kabisa ya Love and Clown.